Jina langu ni Abdulkarim. Mimi ni mwalimu wako wa Kiswahili. Mimi ni mwalimu wako wa Kiswahili. Karibu kwa darasa letu la leo. Sawa? Karibu, karibu kwa darasa letu la leo. Sawa? Darasa letu la leo. Sawa? Leo tunaenda kujifunza nini? Leo tunaenda kujifunza nini? What are we going to learn today? Leo tunaenda kujifunza kuhusu matumizi ya kwa. Kwa. No, the light is very shining on my eyes. Matumizi ya kwa. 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 Today I'll just talk about like four uses of kwa. There are about maybe seven uses of kwa, but today I'll just talk about the four main uses of kwa, the word kwa. Maybe you have listened or you've heard this word. Maybe just on the phrase kwa nini, kwa nini, why, kwa nini, kwa sababu, kwa sababu, because, sawa, kwa sababu. So those ones we're not going to talk about them today. Today we are going to talk about other uses of this kwa, sawa. So let's start with the first use of kwa, sawa. Kwa. Just wait, let me adjust this. So the first use of kwa here, it implies the use of something. The use of something. It implies here something is used to do something, or you use something to do another thing. So example here, mwalimu anaandika, mwalimu anaandika kwa kalamu. Sawa? Mwalimu anaandika kwa kalamu. Sawa? Mwalimu anaandika kwa kalamu. Unafahamu? Sawa? Mfano wa pili, nilienda Urusi, nilienda Urusi, Urusi is Russia. Nilienda Urusi kwa ndege. Nilienda Urusi kwa ndege. Kwa ndege. Ndege, ndege has two meanings. One, a bird. Two, aeroplane. Ndege. Kwa hivyo mimi nilienda Urusi kwa ndege. This is just example. I didn't go to Russia. Sawa? Okay. The second example, nitaenda Mombasa, nitaenda Mombasa kwa basi. Nitaenda Mombasa kwa basi. Sawa? Basi, bus, basi. Mimi nitaenda Mombasa kwa basi. You know, Mombasa is one of the cities in Kenya. Sawa? Mombasa. Mimi nitaenda Mombasa kwa basi. Okay, before we go to the second use of this kwa, can you try to just say right there any example that you know concerning this to show that the use of something, okay? The use of something. I gave several example. Mwalimu anaandika kwa kalamu, sawa? Kwa kalamu. Another one, nilienda Urusi kwa ndege. Another one, nitaenda Mombasa kwa basi. Okay, andika, tafadhali andika. Andika, andika examples, mifano. Let me see yours if ikiwa umefahamu. Sawa? Andika, andika, andika. Let's see. Natalia, karibu sana. Nimesahau kukuambia karibu. Ah, makosa makubwa.
Rehana, karibu sana. Aha, vizuri sana Natalia. Nilirudi nyumbani kwa miguu. Vizuri sana, vizuri sana, vizuri sana. Okay. Raihana anasema nitaenda kwa mama yangu. Raihana, you are very correct, but this example is another one. Yani, this nitaenda Mombasa kwa mama yangu is now the second use of kwa that we'll just talk about shortly. So don't worry about this. I want you to write the example, to show that kwa, the use of something, it's showing the use of something. So Natalia amesema nilirudi nyumbani kwa miguu. So he used the foot to go home, to return to home. Sawa? Nilirudi nyumbani kwa miguu. Actually, some people say nilirudi nyumbani na miguu. Actually, they are totally wrong. It means yani you are carrying the legs, and then you return home. You need to say nilirudi nyumbani kwa miguu. Sawa? Okay, sawa sawa. Andika, andika tena. Nani mwingine? Nani tena hapa? Iko wapi? Tuangalie. Kasanis, Kasanis, karibu sana, karibu, karibu sana. Kasanis, karibu. Andika Raihana, Raihana, fanya marudio, fanya marudio. As Raihana is writing, let's move to another one. Tusonge mbele kidogo. The second use of kwa. Sawa? The second use of kwa. This one, it shows the relationship between something and a place. The relationship between something or someone with a place. Sawa? And a place. A place, you know? So Raihana wrote the example here. Nitaenda duka kwa gari. Vizuri sana Raihana. Sawa. The second use of kwa. So relationship between someone and a place. No, now we say my place, you know, my place where I reside, I will say kwangu. You know, this angu is a possessive like mine. So my place, I'll say kwangu. When I want you to come to my place, I'll say njoo kwangu. Sawa? Njoo kwangu. When I'm telling you I will come to your place, nitasema nitakuja kwako. Sawa? Nitakuja kwako. Kwako. Sawa? The teacher's place, you know, I was at the teacher's place or at the teacher's home. I will say nilikuwa, I was kwa mwalimu. Nilikuwa kwa mwalimu. Sawa? Nilikuwa kwa mwalimu. Ninaenda kwa mjomba. Ninaenda kwa mjomba. I'm going to my uncle's place. Ninaenda kwa mjomba. Okay? Or just say ninaenda kwa mjomba, I'm going to my uncle, or where my uncle is. Sawa? The place where my uncle is. Ninaenda kwa mjomba. Sawa? Sawa sawa. Unafahamu? Mfano wa tatu. Third example. Nitalala kwa rafiki yangu. Nitalala kwa rafiki yangu. Rafiki, friend. Nitalala kwa rafiki yangu. Sawa? Nitalala kwa rafiki yangu. As usual, let's try to andika example. Andika, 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 zoezi, andika. Just try to write something with this kwa that relates, you know. It shows a place, a relationship between a place and a person. Sawa? So andika, write an example. Andika tafadhali. As we go, as you write, we'll try to move to the third use of kwa. Aura anasema karibu kwetu. Vizuri sana. Karibu kwetu is also acceptable use for this kwa.
Though there is no kwa there, but this one, it shows the possessive. Same, same. I said kwangu, kwako, kwetu, kwao. Sawa? It's okay. Ni sawa. Asante sana Aura, mimi nitakuja kwenu. Usijali. Usijali, nitakuja. Aha, andika tena, andika. Andika, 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 andika tafadhali, andika. Andika, andika. Fatma, Fatma, karibu sana. Karibu, karibu, karibu. Karibu Fatma. Andika, nani anaandika pale? Sawa, andika kidogo. Nani? Mfano. Fatma, hujambo? Nilikuja kwenu jana. Nilikuja kwenu jana. I came to your place yesterday. Sawa, sawa. Lakini mimi sikukuona. I didn't see you. Sikukuona yani. Sikukuona. Mimi sikukuona. Ulikuja lini? Ulikuja lini? Au ulisahau kwetu? Ulisahau. Ulisahau kwetu. Sawa, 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 sawa. Tuendelee, tuendelee, tuendelee tafadhali, tuendelee. Aha. Tuendelee. Okay. As you write, let's go to the second use of kwa. Kwa. Sawa? Kwa. I didn't write the comment here, just the use of kwa. The use of kwa. Okay, the use of kwa is there, and I'll have to pin this. Okay. Okay, the third use for this kwa is to show how something happened. You know, it shows how something happened, you know. When you want to describe how something happened, like example, mfano, ninazungumza, mimi ninazungumza kwa furaha. Ninazungumza kwa furaha. I am speaking happily. Ninazungumza kwa furaha. Sawa? Mwalimu alizungumza kwa upole. Kwa upole. Upole is like a kindly, politely. Upole, sawa? Mwalimu alizungumza kwa upole. Sawa? Mwalimu alizungumza kwa upole. Sawa? Yeah, okay. So same, same. Let's try to write the examples there. More exercise. If you understood, try to use this kwa to show how something happened. Sawa? Sawa, sawa. Okay. Just write. I give you some few minutes to just write this kwa to show how something happened. Like I gave the example. Ninazungumza kwa furaha. I am speaking happily. You know, kwa furaha. Ninazungumza kwa furaha. Sawa? Mtoto alilia kwa huzuni. Huzuni. Huzuni, sadness. Huzuni. Mtoto alilia kwa huzuni. A child cried sadly. Like with sadness. Sawa? Okay. As you think what to write, tutasonga mbele. Tutasonga mbele. We will continue to the fourth use of this kwa. Kwa, sawa? Kwa. Kwa, this one is used to show together with. Not always together with, but in some instances it shows together with. Especially when you're talking about meals, combination of meals, chakula, vyakula, foods. Like you eat rice and beans. Sawa? Rice and beans, or rice with beans. I will say, nimekula wali Wali is cooked rice. Nimekula wali kwa maharagwe. Sawa? Nimekula wali kwa maharagwe. Sawa? Though when you say nimekula wali na maharagwe, you will still be understood. But mostly we say nimekula wali kwa maharagwe. Sawa? Sawa sawa? Nimekula ugali kwa nyama. I ate ugali with meat. Nimekula ugali kwa nyama. Okay. Nani huyu? Natalia amesema nimeamka mapema kwa huzuni. Natalia ameamka mapema kwa huzuni. Kwa nini? Mbona yani? Mbona? Mbona yani? Mbona? Mbona Natalia? Mbona? Mbona umeamka kwa huzuni? Kwa nini yani? Kwa nini? Kwa nini Natalia? Kwa nini? Kwa nini umeamka kwa huzuni? Kwa nini? Why? Mbona? Kwa nini? Kwa nini? Okay, I told you that we talk about just four uses. The other uses is like kwa to show why. Kwa nini? Kwa nini? And the lastly, kwa sababu. Kwa sababu to show a reason. Kwa sababu is because. Because. Sawa? Okay, so our time is over. Nitaenda, nitaenda. Tutakutana baadaye. Baki kwa amani. Baki kwa amani. Natalia anasema sikutaka kuamka mapema. Kama mimi, kama mimi. Mimi pia sipendi kuamka mapema, lakini ninalazimika. Ninalazimika. I am forced to, I force myself, yani, or I am required to. It's like it is necessary for me. Ninalazimika kuamka mapema. Samahani mwalimu, I have to go. Sawa, pia mimi nitaenda. Kwa heri, kwa herini,